Kwa jina naitwa Mzainu Ibrahim, ni katibu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro. Ndani ya Chama cha Mapinduzi tunajivunia makubwa sana kupitia sekta mbalimbali, sekta za elimu, sekta za miundombinu, sekta za afya. Ndani ya Chama cha Mapinduzi utekelezaji wake wa ilani umekuwa ni utekelezaji uliotukuka tofauti na vyama vingine sehemu yoyote ile, hasa katika bara la Afrika. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Chama cha Mapinduzi tunaweza kusema kama ni chama cha pili kwa ukubwa barani Afrika kutokana na namna siasa yake na diplomasia yake ilivyojipambanua kwa undani zaidi na namna inavyoendesha tofauti na nchi nyingine. Tunapozungumza kwa sasa, Chama cha Mapinduzi ilani yake inavyotekelezwa, kusema ukweli inaridhisha, na wananchi changamoto haziwezi kuisha, na wote walishasema kwamba nchi ni kama nyumba. Changamoto za nyumba huwezi kuzimaliza siku moja, lazima unajenga hili lingine unamaliza siku nyingine. Kwa hiyo hata Chama cha Mapinduzi kimefanya makubwa, na yale ambayo ni madogo madogo ambayo yatafanyika, sisi kama vijana tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi bado kipo kazini na kitaendelea kuhakikisha kwamba kinatatua changamoto za Watanzania, na sisi kama vijana tunaendelea kuunga mkono 100% kwamba sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakisaidia chama kuweza kutekeleza ilani yake kwa 100%. Na kama Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa, Daktari Samia Suluhu Hassan, na chama kwa ujumla kimetoa tamko na kimekuja na sera yake. Katika maadhimisho haya sisi tunasema kwamba shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. Lengo ni nini? Ni kwamba tunaposhiriki uchaguzi kwa uadilifu tunaenda kupata viongozi bora ambao watakuwa wasimamizi wazuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua kwa undani kabisa changamoto za Watanzania wote kwa ujumla katika sekta zote.
Kwa jina naitwa Hawa Abdalla Rajabu, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Tunapoadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, tunajivunia maendeleo ya taifa letu Tanzania, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kupitia ilani yake ya uchaguzi inaendelea kuwahudumia wananchi katika sekta mbalimbali. Tukizungumzia sekta ya elimu, tunaona Chama cha Mapinduzi jinsi ambavyo kinaendelea kuiboresha sekta ya elimu. Toka tunapata uhuru mpaka leo hii tunaona ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kati na kuendelea kutoa huduma kupitia sekta ya elimu. Lakini tukizungumzia hivi karibuni tunaona ongezeko la hela ya kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu kutoka shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000. Haya yote tunajivunia kutokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunaona elimu bure kutoka kidato cha kwanza mpaka form 6 inatolewa kwa wanafunzi wote nchi nzima. Haya yote ni maboresho ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya sekta ya elimu kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. So hivyo tu tunaona elimu ya kati sasa hivi wanapokea mikopo, ambayo hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wanawekea wanafunzi mazingira wezeshi ya kujifunzia ili waweze kutimiza ndoto zao na kutoa matokeo mazuri kupitia taaluma zao. Lakini tukizungumzia sekta zingine tunaona jinsi ambavyo serikali inaendelea kuhudumia wananchi kupitia sekta ya miundombinu. Tunaona serikali kutoka tunapata uhuru tulikuwa na kilomita za lami 1000, lakini mpaka leo hii tunaadhimisha miaka 47 Tanzania tuna kilomita zaidi ya 23,000 za lami, kiasi ambacho kimerahisisha huduma kwa Tanzania na jamii kwa ujumla.
Cha Mapinduzi, pia ni kijana katika Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake. Mimi kama kijana na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kijana katika jumuiya moja ya vijana wa CCM Tanzania, najivunia miaka 47 ya chama chetu. Ni chama ambacho kimeonyesha ukomavu katika kuendesha na kusimamia taratibu za nchi, pia kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii vijana wa Tanzania tunajivunia uwepo wa fursa nyingi za ajira katika taifa letu. Tumekuwa na fursa nyingi za kielimu, tumesomeshwa wengi, tumesomeshwa kupitia mikopo mbalimbali, tumesomeshwa kupitia ilani, katika usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, vijana tumepata elimu. Tumepata elimu katika level mbalimbali. Kuna wapo waliopata elimu ya ufundi, kuna wapo waliopata elimu ya taaluma ya vyuo vikuu. Kupitia taaluma hizi vijana wamekuwa na mawazo mapana, wameweza kufunguka akili. Vijana wameweza kuona fursa mbalimbali. Wapo waliojiwekeza katika kilimo, lakini kwenye kilimo huko huko serikali haikuweza kuwaacha hawa vijana. Vijana wameweza kutengenezewa miundombinu rafiki. Vijana wameitwa kwenye mradi wa Jenga Kesho Iliyo Nzuri ambaye tunasema BBT, Building Better Tomorrow. Lakini vijana hawa hawa hawajaachwa hivi hivi. Walipomaliza elimu zao za vyuoni huku, wameweza kupata mikopo kwenye halmashauri zao. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais hapo alipo aongeze miaka 10 mbele, kwa sababu vijana wa Tanzania tunajivunia sana uwepo wake. Tumeona mengi yakifanyika kupitia uongozi wake. Tunaona mama Amekuwa ni mstari wa mbele wa kuwasukuma vijana katika fursa mbalimbali. Mfano mzuri tunaangalia katika teuzi za nafasi mbalimbali serikalini. Amekuwa akiteua vijana wengi katika nafasi mbalimbali za kushika madaraka kwenye taifa hili. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi ninachoweza kukuomba, endelea kuwaamini vijana, endelea kuwatuma vijana, vijana wa taifa hili kupitia mapishi yaliyo mema yaliyojengeka katika taasisi hii ya Chama cha Mapinduzi. Vijana wamekuwa na weledi, wanaweza wakatumika popote pale na kwa ajili ya matumizi ya Chama cha Mapinduzi na kwa manufaa ya taifa hili. Kwa Mheshimiwa Rais, hapo hapo ulipo tunakuhitaji miaka 10 mbele. Asante.